Tukrimuna binuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Leo tukiendelea na darsa yetu tunakwenda aya ya 36, ndio? Qala Allahu tabaraka wa taala, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Mbona una msafu? Msafu hauna? Sunna kusoma Qur'ani nadhara, kwa kuitizama. Tafuta msafu au kaa nyuma hapo, uwe na msafu au kae nyuma kama una msafu, nyuma ukalale, lakini hapo upate msafu tu. Tumeelewana? Leo tutasoma kisa cha Zaid ibn Haritha na Zainab binti Jahsh. Ni kisa nacho kimetokea katika mwaka wa 5 kama wanavyosema watu wa tarikh, kipindi kile kile baada ya vile vita vya Khandak na Bani Quraidha, baada ya mwaka ule, yani baada ya matukio yale lilitokea jambo hili. Na kwa haraka haraka ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana kijana akiishi naye akiitwa Zaid ibn Haritha. Zaid huyu inasemekana mwanzo huko aliwahi kuwa mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnunua. Wengine wanasema aliwahi kuwa mtumwa akimilikiwa na Bibi Khadija, kisha Bibi Khadija akampa mtumwa yule mumewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitaka aendelee kuwa mtumwa wake au amuache huru. Akitaka aendelee kuwa mtumwa au amuache huru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampokea Zaid ibn Haritha na akamwacha huru, lakini akamwambia utabaki na mimi. Akaishi naye vizuri sana, kijitoto kidogo kile, akaishi naye vizuri mpaka watu wakawa wanamuita Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad. Na hii ilikuwa ni desturi ya Waarabu.
Wakiishi na watoto vizuri wanaitwa adiya, watoto wa kupanga, watoto sasa wanaishi mpaka wanafanyia kitu kinachoitwa tabani, yani mtu anakuwa mtoto wake kabisa, na anapokufa humrithi, lakini anakuwa vile vile ana nafasi kama mtoto wake wa kumzaa. Ilikuwa hivyo, ilikuwa basi. Na Zaid ibn Haritha huyu akawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha mazuri ya hivyo mpaka watu wakamwita Zaid ibn Muhammad badala ya Zaid ibn Haritha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu wengi hivi, akiwemo Anas ibn Malik. Anas aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Nakumbuka mmoja kati ya wawili hawa, kumbukumbu hazinijii vizuri sana, kati ya Zaid ibn Haritha au Anas bin Malik, watu wake waliwahi kumfata wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, tupe kijana wetu. Mmoja katika hawa wawili ni Zaid. Mtume akawaambia, mimi sina neno, kaongeeni naye mwenyewe, akikubali hamna neno. Walivyokwenda kuongea naye wakasema, hapana, nyie nendeni tu, mimi nitabaki na mtu huyu, mimi nabaki na mtu huyu, nyie nendeni. Angalia muashara mzuri kiasi gani mpaka mtu hatamani kwenda kwao kwa kukaa na wewe. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe hapo, tukae na watu, watoto wa watu mpaka watupende, na hata tukiwaambia nendeni kwenu wakatae, na hata wakifatwa na watu wao wafanyaje nini? Anisisikie tena hiyo, iwe ndo mwisho, inakera. Tumeelewana? Umeona imenitoa sasa. Zaid huyu kwa kuishi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia mambo mengi mazuri, mambo mengi mazuri. Moja katika mazuri aliyomfanyia, alimposea mtoto wa shangazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo na shangazi yake anaitwa Amima au Umaima binti Abdul Muttalib, shangazi yake, tumeelewana. Akawa na binti anaitwa Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh mama yake anaitwa Amima binti Abdul Muttalib. Mtume anaitwa nani? Muhammad bin Abdillahi. Sasa ami yake huyu, mmoja katika maami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake mkubwa alikuwa shangazi yake, shangazi yake akamposa Zainab ili awe mke wa nani? Zaid ibn al-Harith. Kazi ilikuwa kubwa sana. Wakati ile posa inapokuja, Zainab alikuwa anajua anaposwa yeye aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa kila mmoja anatamani katika wanawake awe mumewe. Basi Zainab alikuwa anajua iko siku, Sasa alipoona posa inakuja akajua anaposwa ili aolewe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe sivyo, posa ile kidume ni Zaid ibn Haritha ambaye asili yake ni mtumwa. Mmenielewa? Alikataa yule binti, akasema ana khairu minhu, ana mimi ni bora kuliko yeye. Vipi Muhammad, mtumwa? Mimi niolewe na mtumwa? Tuliyasema juzi haya. Ndio hali ikawa ngumu, alikataa yeye na watu wake wote, ubabani na umamani. Hii tena imezidi. Kama mtoto wako wewe, lakini hawezi kumtuolea binti yetu. Sawa? Ndipo ikashuka aya hii, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Umeona eh? Mubina, kumbe mko macho, asilale mtu. Wama kana limu'minin, la yumkin, haiwezekani na haiwi na haikubaliki kwa muumini mwanamme, wala mu'minatin, wala haiwezekani kwa muumini mwanamke, idha qadha Allahu wa rasuluhu amra, ataka Mwenyezi Mungu na mtume wake watakapokata shauri, watakapokata shauri, Kiswahili hicho eh? Mwenyezi Mungu na mtume wake watakapokata shauri, ayakuna lahumul khiyaratu, wawe wana khiari na uchaguzi, min amrihim, katika amri yao. Min haiwezekani. Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam washakata jambo, washakata shauri, jambo ni hili, kisha watokee watu katika waumini, mume au mke, wasema hapana, sisi haiwezekani. Sawa. Waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, mwenye kumuasi Mungu na mtume wake huyo amepotea upotevu wa wazi kabisa. Mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake katika shauri waliokwishalikata kwao, huyo amepotea upotevu wa wazi. Aya inashuka kuiati, kuilaumu na kuielekeza familia ya Zainab binti Jahsh kwamba hayo ni maasi Mungu na mtume kishaamua. Maana yake hilo jambo limeamuliwa na Mwenyezi Mungu, hata kama unaliona analisema Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, yeye hajisemei kwa matashi ya nafsi yake. Aya hii ilipokuja, nyumba ile ikawa na huzuni kubwa. Kwa nini sasa wamemkosea mtume na Mungu? Wakanyongea, wakataka maghfira, wakakubali. Bwana mkubwa akaoa. Msalimu Mtume.
Sallu ala nabi.
Mmenielewa? Zaidi akaoa, kapigiwa kifua na nani? Na Mungu. Imekuja aya nzima nzima.
Tumeelewana vizuri? Na maana Mwenyezi Mungu katokeza haraka haraka, ikabidi aolewe yule bibi. Ikapangwa mahari, nilikuwa natafuta mahari ilikuwa nyingi kweli kweli. Mahari ilikuwa nyingi kama ilikomoa komoa hivi, kindo akaolewa. Naitafuta hapa, inshallah nikiiona nitawahadithia. Semeni inshallah. Imo mmeeleza. Nyinyi mnataka kuoa mahari ndogo ndogo kidogo tu, vipi? Msala. Watu si wanaoa kwa misala na misaafu. Haya, mmenielewa vizuri eh? Hii ndio sababu ya kushuka aya hiyo. Ukiulizwa wa ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, sababu yake ni nini? Ni kisa hicho kifupi nilichokitoa, lakini ni kirefu zaidi ya hapo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ndoa ikapita. Sasa ilipopita ile ndoa ilidumu mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu. Mwanamke yule hakumpa raha zaidi. Midukuo midukuo, maneno maneno, majigambo, nini wewe kaso Mungu wewe mimi nikubali, lakini ndo mumewe alisukwa sukwa kwa maneno zaidi, ikawa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mswalie Mtume Muhammad. Bwana, kweli nimeoa lakini hakulaliki. Mtume anamwambia amsik alaika, ndio pale naporudia lile neno, hichi kinaniudhi hichi kidogo hichi. Amsik alaika zaujak, mzuie mkeo, ndio walivyo, ndio tachukua zinalia kwa na naogopa siku moja zitanilipukia hivi. Inshallah aziharibu lakini sauti eh? Kuna vitu navisikia nikigeuka geuka hivi. Tumeelewana? Ikawa Zaid hana raha na mkewe, akawa anamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nyumbani moto, ananiudhi, ana maneno makali, ana maneno. Na mara nyingi wanawake wenye maneno makali wanasubiri usiku. Wewe ushatoka kupiga zege, wao sasa ndo wanaanza tena, wanakuacha ushaanza kusinzia. Eh bwana, vipi umelala? Mtume anamwambia mwanawe Zaid, amsik alaika zaujaka wattaqillah. Amsik alaika zaujaka, mzuie mkeo na mche Mungu. Wewe ushapigiwa pande, unafikiri mambo yatakuwa rahisi rahisi? Ndio alivyo, jitahidi wewe inshallah. Ongea, mpe mawaidha mumeo, wewe mume, yeye mke. Amsik alaika, ndio kilima kile kinachokuja mara nyingi napenda kukisema hapa, ndio walipokitoa wanachuoni.
Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin. Hii amsik ni fi'lu amri, imsak ni masdar, ni mzizi, ni amsaka yumsiku imsak, amsaka yumsiku imsak, amezuia, anazuia, kuzuia. Amsik, zuia. Yeah. Tumeelewana? Zuia, kuzuia, sote sisi ni Waswahili. Maana ya kuzuia ni kukishikilia kitu kisiondoke, sawa? Kwa hiyo mama yule alikuwa akimuudhi udhi, kwa maana afikie pahala akerekwe, amfanyaje? Amuache. Basi sinishaolewa, amri sishapita, sikaniacha. Akija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia amsik alaika. Na huu ndio utamaduni wa Muislamu anapoletewa kesi ya mke na mume, kujitahidi kuizuia ile ndoa isivunjike kwanza. Na huu ndio utaratibu wa watu wenye busara. Yanapokuja magomvi baina ya mke na mume kwako, hakikisha juhudi yako unaifanya ya imsak. Utafuta kila aina ya njia. Ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in urida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In urida, ikiwa mnakusudia maslahi ya ndoa, Mwenyezi Mungu anawafikisha. Lakini kama mnakusudia fujuri katika ndoa, basi mambo yanaharibika. Kwa hiyo imamu, maamuma, rafiki, wewe mzazi, mlezi, mwalimu, shekhe, mwenyekiti wa serikali za mitaa, mjumbe wa nyumba kumi, mzee wa baraza, kuna watu wanaitwa wazee wa hikma. Mtu anapokuletea kesi hata kama unamuona yuko tayari kuacha au kuachika, wewe jitahidi uhakikishe wale watu wasiachane. Tafuta kila aina ya njia, jambo ambalo katika maisha tunayoishi hivi sasa ni dogo. Utaratibu ni kwamba mume akiona mke hamuelewi, aende wapi? Kwa wazazi wa mke. Na mke akiona mume wake hamuelewi, aende wapi? Kwa wazazi wa mume. Linaanza kusemwa jambo la mke ukweni, na linaanza kusemwa jambo la mume ukweni. Ikishindikana, zinakutana pande zote mbili, upande wa mke na upande mume, wakusudie maslahi ya kubakisha ndoa ya vijana wao. Ndio Mungu anasema in urida yuwafiqillahu, ikiwa pamekusudiwa maslahi hii, ikiwa pamekusudiwa, yani mnapotoka nyumbani, wewe mkwe na wewe mkwe wa huku, unapotoka nyumbani mnakwenda kwenye kikao, mnatakiwa kila mmoja awe na nia ya maslahi, isiwe leo anakwenda kumwacha na huyu anaondoka huku kanga mkononi, leo anaenda kumwacha. Kwa hiyo mkifika pale mnaanza kugombana, wale ambao kwamba mnatakiwa kuondosha tatizo, nyinyi ndio mnakuwa tatizo. Tushayaona, tushayasikia, tushayahudhuria. Yaani unakaa katikati, upande wa mume na upande wa mke wamekaliana hivi, Afu mtu mmoja anamwambia mwanae, sema sema kila kitu, sema ulicho anachokufanya, sema. Sasa ukishamruhusu hivi, anasema ya kweli na ya uongo. Na baba anamwambia Mungu, sema wewe mwanamume bwana, sema. Kwani lazima kama hawezi basi mrudishe kwao, utakuolea mwingine mimi. Hapa taufiki ya Mwenyezi Mungu inaonekana. Na yasema haya na yarudia, sasa hivi ndoa zimekuwa ni ndoano. Nikikutajia takwimu ya watu wanaooa na kuachana kupitia wilaya tano tu za Dar es Salaam, Ilala, Kinondoni, Ubungo, Temeke na Kigamboni, ndani ya mwaka mmoja tu wa mimi niliokaa pale, nyote mtakimbia, nyote hapa mtakimbia. Hizi watu hawaelewani, na wale wanaotarajiwa kwamba ndio watayatengeneza mambo hawaelewani, wanakimbilia katika mabaraza ya islahi, na huko wanawakuta watu washachoka, ndoa zinabutuliwa, watu wanarudi mitaani. Baada ya muda mfupi, kila mmoja anamkumbuka mwenziwe, na washapigana talaka tatu tatu, hatokei wa kuoa, watu wanaendelea mambo yao. Tumcheni Allah subhanahu. Umeona maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Zaid, amsik alaika zawjaka wattaqillah. Mwanangu, mche Mungu. Yaani wewe mtangulizie mtoto wako, shemeji yako, mjukuu wako neno mche Mungu. Mche Mungu, hiyo ni ndoa. Mzuie mkeo. Na anayeambiwa mzuie ni nani? Mume. Amsik alaika, haambiwi neno hili mke. Narudia, anayetakiwa au aambiwe zaidi juu ya kuizuia ile ndoa ni mume. E bwana, wewe ndo kiongozi, izuie hii ndoa. Kweli talaka unayo wewe mkononi, maamuzi unayo wewe, lakini la la la, sabr. Jana tumezungumza sana masala ya kusubiri. Subiri, angalia watoto wao, mnawasumbua watoto, mtapata tabu watoto. Mkiachana nyinyi mnaanza kuvutana sasa, kugombania watoto. Watoto wanakuwa baba yao yuko hai, mama yao yuko hai, lakini sawa sawa na mayatima. Na wanatokea watu wengine wajinga, kamwacha mke leo ana mtoto wa miezi 3, namtaka mwanangu. Huo ujinga. Lazima zipatikane sababu za msingi. Sheria inapotaka huyu mtoto umemwacha wakati katika mahadi swabia, umemwacha mamake, mwachie mama kwa muda mpaka afikie miaka 8, ndio sheria inakwambia sasa pale unaweza kwenda kumchukua. Umeona sheria ilivyopanga hiyo? Ila itakapokuwa umejihakikishia mtoto huyu huko anapokwenda huko hakuna malezi, huyu anakwenda kufa. Kufa kwa maana zote, kufa kisheria, hisia na kufa maanawia. Kufa hisia ni kutoka roho, kwa sababu atakwenda kuumwa huyo, huyo hawezi kumlea huyo, kitakufa kitoto changu. Au atakufa kimaadili, atakufa vifo vingapi? Jamani, niachieni mtoto nimlee mwenyewe, kwa sababu akienda kule, kama sio kifo cha kumzika, basi atakufa kifo cha tabia mbaya, atakuwa hana maadili. Na ni watoto wengi sana kwa sababu ya malezi. Juzi tulisema watoto wale kwa sio wetu tena. Imeeleweka vizuri? Tunasoma Qur'ani hapa na alhamdulillah ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio maisha tunayotakiwa. Mtoto yule baada ya kumwacha mamake Unatizama umri wake, ikiwa bado anahitaji, manake kuna umri mtoto anataka zaidi kuwa na nani? Na mama kuliko kwa makuzi ya mtoto. Haya ameyapanga Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatukuyapanga sisi. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Na wakina mama wawalee na kuwanyonyesha watoto wao miaka miwili kamili. Hapa kuna mafundisho makubwa. Miaka miwili, ile miezi ile, lile ziwa la mama lile na fumbato la mama kwa mtoto, miezi sita ya kwanza ina faida yake, miezi sita ya pili ina faida yake, miezi sita ya tatu ina faida yake, na miezi sita ya mwisho. Miezi sita iko mingapi pale? Minne. Miezi sita ya mwanzo anatengeneza alaka baina ya yule mtoto na Mungu kupitia ziwa la mama. Miezi sita inayofuata inatengeneza alaka, alaka maana kufungamana baina ya mtoto na mama kupitia ziwa. Miezi sita inayofuata inatengeneza alaka baina ya mtoto na baba kupitia ziwa la mama. Miezi sita inayofuata ya mwisho inatengeneza alaka baina ya mtoto na jamii kupitia ziwa la mama.
Sallu ala nabi.
Nirudie, wewe unaona ananyonyesha tu, kumbe miezi sita ya mwanzo ile kupitia lile ziwa la mama, yale maziwa ya miezi sita ya mwanzo kwa mtoto yanamfungamanisha yule mtoto na nani? Na Allah. Inakuwa rahisi huyu mtoto ukimwambia habari za Mungu kufanyaje? Kuelewa. Miezi sita inayokuja ni mafungamano kati yake yeye na heshima ya nani? Ya mama yake, kumtambua, kumuenzi, kumheshimu, kumlea. Miezi sita inayokuja ya baba, miezi sita inayokuja ya sisi jamii. Ukimkosesha mtoto miezi sita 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 sita, hii ndio inakuwa hamjui Mungu, hamjui mamake, hamjui babake, na hata watu wengine hawajui, anawapiga kabali tu kukutana nao njiani. Yaani wewe unatokea, yeye anakuona wewe, yeye si inaeleweka vizuri. Ndio Mungu anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, na wakina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, miaka miwili kwa anayetaka kukamilisha zoezi la unyonyeshaji. Basi hata afya ya mtoto, akili yake, mifupa yake itakavyokuwa kupitia ziwa la mama. Siku hizi nao utaratibu huo hamna, watoto wananyonya maziwa ya ng'ombe. Kwa miezi sita ya kwanza alaka ya mtoto sawa. Wewe changanya, ndio unakuta mtoto anakuja ng'ombe kamili. Yaani kuanzia sasa tumekaa hapa, mtoto anapiga vichwa wenziwe mpaka jioni, kwa sababu virutubisho vya ng'ombe ndivyo vinavyomkuza. Unacheka? Yaani ng'ombe kabisa anakojoa, akasimama, chakula chake majani, ndo mirungi hiyo.
Sallu ala nabi.
Baada ya kukaa katika nyumba, anakaa kwenye zizi, ndio danguro hilo. Ukimsemesha mkaidi, ng'ombe au maziwa ya kopo, akili yake kopo kabisa, msomeshe utakavyoweza. Tunanywa Lactogen namba 1, namba 2. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote tunapata katika darasa yetu ya leo. Na leo niko mtaratibu, nasomesha taratibu kwa sababu hapa ndipo tunapokosea.
Hapa yale maneno anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas wa ya'fu an, ndio hivyo eh? Mabaya yamekithiri ulimwenguni na hata baharini huko kwa chumo za watu, kwa chumo, yani sisi wenyewe tunajichumia utaratibu ambao unapelekea kupatikana ufisadi duniani na uharibifu. Tunamwacha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana Allahu liyughayyira ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu anasema Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu utaratibu isipokuwa pale wanapoamua wenyewe kujibadilishia utaratibu. Ukiamua kuacha utaratibu huu, basi utakuja utaratibu uliotaka. Ndio yale maneno wanayosema, usipopanga kupasi itakuwa umepanga kufeli. Hii ndio Qur'ani yetu. Sasa nimependa hayo niatie, lakini sehemu yake hapa kwamba ndoa ile ilifanyaje? Tunarudi sasa kwa Zaid ibn Haritha na Zainab ibn Jahsh. Ile ndoa ilifanyaje? Ilipita vizuri, lakini ikawa ndani ina masimango, ikadumu kwa muda wa mwaka mmoja tu. Lakini hapo katikati Zaidi ilikuwa kila siku anakuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia mimi bwana nimechoka bwana, nataka nimwache. Bala la la, amsi, mshike mkeo, wattaqila, muogope Mwenyezi Mungu, muogope. Lakini ilikwenda mpaka Zaidi mwenyewe akasema hapa napokuona sasa panatosha, akamuacha. Angalia sasa hukumu ya Mungu inakuja ngumu. Alivyomwacha huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe yeye sasa. Akamuacha, Mwenyezi Mungu akamwambia muoe wewe sasa. Da, ndio inatokea mtaani sasa, unaonaje? Na mtu wenyewe ndo mtume. Ah, wacha kwa mtume mbali sana. Imam Jafar anasemwaje? Na saa ingine wala sio mtoto wake wa hivyo, mtu tu alikuwa anamswalisha nyuma huku, akamwacha mkewe maamuma, imamu akaoa. Atafaa kuswalisha tena huyo? Imamu atakuwa bwana anaoa wake za watu. Ulimuacha, umeacha. Mimi ndio yale tuliyosema juzi yani. Ah, imamu bwana. Leo jamaa msahafu unatuambia huu hapa. Watu walipiga kelele kweli. Mwenyezi Mungu akaingilia kati tena akalielezea hili kama tutakavyoona. Angalia msahafu wake. Tunakuja huko. Sawa? Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka. Unaona hapo eh? Na uliposema kumwambia yule ambaye, lilladhi, yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu alimneemesha kwa kumpa Uislamu, wa an'amta alayhi, na wewe ukamneemesha kwa kumwacha huru na kumwozesha binti wa shangazi yako. Ulimwambiaje? Amsik alaika zaujaka, mzuie mkeo, wattaqillaha, wattaqi, na mche Mungu, watukfi fi nafsika, na ukaficha katika nafsi yako, mallahu mubdihi, yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kuyafichua. Wataksha nnasa, na ukawa unawaogopa watu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ahaku an takshahu, ndiyo mwenye haki zaidi ya wewe kumwogopa.
Tukakwambia falamma qadha Zaidun minha wataran, na pale alipomaliza Zaidi haja zake, minha kwa Zainabu, zawajinakaha, tukakuozeshaye, zawajina, tukakuozeshaye, likaila yakuna, ili isiwe, alal mu'minina harajun, juu ya waumini tabu, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake za watoto wao wa kupanga, idha qadau minhunna wataran, pale wanapomaliza haja zao. Wa kana amrullahi maf'ula, na liwe jambo la Mungu ni lenye kufanya. Kuna maneno yameingia ingia, Na hiyo ndio Qur'an. Kumbe kipindi kile anakuja yule Zaidi kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anamwambia bwana, mimi. Kumbe Mtume pale alikuwa anayo siri, alikuwa anamwambia huyu atamuacha, na akimuacha wewe muoe. Ile Mtume akawa akilificha kwa Zaidi, pia kwa yule Zainab, pia kwa watu. Lakini tayari Jibrili keshamwambia huko mnapokwenda huyo ndoa itamshinda na atamuacha, na akimuacha eda ikishakwisha, jichukulie hilo goma wewe. Salim Mtume Muhammad. Allahumma salli ala. Mmeelewa vizuri eh? Lakini pamoja na siri kuwa nayo, akija amsik alaika zaujaka wattaqillah. Mnanielewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alificha tena kwa kuogopa, itakuwaje, watu watasemaje wakiyajua haya mtaani huko, si watasema mimi. Kwanza akiangalia ile situation yenyewe, huyu ni mtoto wake, huyu ni mtoto wake, lakini mimi ni kiongozi, lakini jamii kuna watu hawanipendi pendi. Mama Aisha anasema hiki ni kipimo cha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa bidhanin, hakuficha chochote alichoambiwa na Allah. Na laiti ingekuwa ni mwenye kuficha jambo angeficha hiki,
Sababu jambo la ndani.
sababu ni jambo la ndani alafu gumu, lakini kwa kutekeleza amri ya Allah Mtume hakukubali, akalidhihirisha, akalifanya. Ndio Mama Aisha anasema walau katama an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam shay'an lakatama hadha, kama qalat Aisha. Lau ingekuwa Mtume ana desturi ya kuficha ficha mambo kutoka kwa Mungu katika wahi na kuelezea sheria, angeficha, kwa sababu hapa ndani yake kulikuwa kuna usheria, kuna usheria, kuna kubatilisha sheria. Sheria yenyewe ilikuwepo ni nini? Wenyewe wanasema ibtalu hukmi tabanni, ibtalu, kubatilisha hukumu ya kudauti watoto. Huyu mtoto Zaidi, lau lisingepita hili, ilikuwa ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata angemrithi, lakini limepita hili kama alivyosema, likaila yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji. Yani Mtume ndo katolewa chambo ili na sisi tuendelee. Ukilitizama utamwona Mtume mruchuruchu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katolewa chambo ili sisi tuendelee, kwamba wewe una mtoto wako wa kazi au mtoto sio nani wa kupanga uko naye nyumbani na akaoa mke, akimwacha sheria inasema si haramu mke yule mzee, ukijisikia oa. Mbona mswali Mtume? Ndio hukumu ya hii. Umeishi na mtu na Daudi hivi, umemsomesha we mpaka akajua, kisha akaoa, unaye tu, ghafla akamwacha mkewe. Oa kama ukitaka.
Sallu ala nabi.
Lakini inaasisiwa sheria hii wapi? Katika tukio la Zaid ibn Haritha na Zainab binti Jahshi na Mtume Muhammad. Umeona sheria inavyopangika eh? Ndio Mungu anasema hivi, wa idh taqulu, nakumbuka pale ulipokuwa ukisema, lilladhi, kumwambia yule ambaye an'ama Allahu alaihi, Mungu amemneemesha kwa Uislamu, wa an'amta alaihi, na wewe ukamneemesha kwa kumwacha huru, kwa sababu alikuwa mtumwa, na ukamwozesha dadako, mtoto wa shangazi, ndio binamu ndio binamu, ukamwozesha binamu yako, binamu kinyama cha hamu, ukamuozesha. Ulikuwa unamwambia amsika alaika zaujaka, kila akikujia na kesi zake, amsika alaika, mzuie mkeo, tena alaika, mzuie kuwa naye, usikae ovyo, ataondoka huyo. Wattaqillah, na mche Mungu, usiache ovyo, usimwache ovyo. Watukfi, na wewe Mtume ukawa unaficha, fi nafsika, katika nafsi yako, mallahu, lile ambalo Mwenyezi Mungu mubdihi alikuwa anataka kulifichua. Wataksha nasa, na ukawa unaogopa watu kwa maneno maneno yao juu ya hilo, usiwaogope. Wallahu ahaqu an takhshahu, Mwenyezi Mungu ana haki zaidi ya wewe kumuogopa. Wewe muogope Mungu tu katika sheria zake, usiwaogope watu. Sawa. Kwa hiyo falamma qadha Zaidun minha wataran, ndio alipomaliza Zaidi kwa yule mwanamke Zainab watara, haja zake, haja manake alimuoa akaishi naye kama anavyoishi mke na mume, wakala wakalala mpaka wana kwa hapa tena mimi nishajimalizia, inatosha. Basi zawajinakaha, tukakuozeshaye. Kwa nini tukuliozesha? Ndio likai lam gani hiyo? Lam kai pamoja na kai, ili likai la yakuna, ili isiwe alal mu'minina harajun, tabu kwa waumini, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake za watoto wao wa kupanga kama hivyo. Waendelee sasa uko wakina Rashidi Shemzigwa, idha qadau, pale watakapomaliza wale watoto wao wa kupanga, minhunna, kwa wale wanawake, watara, haja zao, wakana amrullahi mafula, na liwe jambo la amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kufanywa. Hapo amri kwa maana ya amri hapo, wakana amrullahi, maana ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Bwana Zainab tena akaolewa na nani? Na Mtume sallallahu. Habari ilikuwa nzuri na nini na nini, lakini Mtume tena akaoa. Shekhe Zainab huyu akawa ana maneno yake. Sasa sikapata anachokitaka, kwa sababu tangu mwanzo alikuwa afanya hata ilipokuja ile posa alikuwa anajua anaposwa yeye na nani, kumbe akaposwa na Daudi wake. Sawa. Sasa imekwenda pap, likatokea kaolewa na Mtume Muhammad. Hii ndoa tena ilikuwa ya kipekee kwa sababu haikuwa na walii. Walii Mungu, mshenga Jibrilu. Ndoa ya kipekee kabisa. Hakuna mtu tena kwenda na barua nini. Zawajinakaha, piga mstari hapo, zau. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuingilia Bi Zainab min ghairi idhni waliyin illa Allah.
Sallu ala nabi.
Alafu bado wewe unasema mimi na Muhammad. Endelea, endelea tu na shughuli zako, endelea kusema hilo, sio maneno mazuri hapo. Mwenzio alikuwa na mipango kama hii. Kaingia Mtume alikuwa akaangalia, tokeni tokeni tokeni, nataka kwenda kwangu mimi. Alipotoka kaingia kwa Zainab akaambia aya hii. Ndio ikaja mambo ya hijabu na nini, tutaona mbele inshallah. Sawa eh? Basi Bi Zainab imepoka hadithi kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha anasema alikuwa mimi akintiatia tabu Zainabu, ule wivu na yale mambo ya kuambiana ambiana. Unajua wanawake wakiwenza wana kawaida ku ambiana ambiana, mara mtu anaweka status, mara mtu watu hii wenye mke mmoja mmoja hamuelewi. Lakini siku hizi bwana, hata wale mahawara wanakera. Mara mtu anajiweka status tu, umepiga naye picha, bahati mbaya shekhe, unarudi nyumbani unakuta mtu kanuna au hanuni, akungoje urudi huko huko kazini. Saa nyingine unaendesha daladala, unasikia kitu kime titi, simu ifanye, ukifungua ile picha ya jana imekuja. Ndo maajali mengi njiani. Umeelewa vizuri eh? Kisha sikika imamu mmoja baada ya kutoa salamu tu alisema Mtume. Ule mchezo wa kushika simu baada ya swala tu, watu wako katika subhanallah subhanallah, kasikia simu imeita huko, akafungua huko Mtume.
Sallu ala nabi.
Kumbe jana alitoka kwenda kwenye askrimu na mke wake mdogo, yule mke akaji selfu, alafu akaweka kwenye status na watu wana simu zao, akaitoa yule akaiona, akaambia mambo yako ya jana hayo hapo. Ndio hey, vipi mama? Sasa hapana wewe, naomba ikhlas tatu. Imamu anaomba ikhlas tatu kwa maamuma. Basi Bibi Zainab alikuwa akiwa anawaambia ambia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, zawajakunna ahalikunna, zawajakunna ahalikunna wa zawajani Allahu min fawqi samawati sab'i. Ambaye mimi sio wa kawaida nyie. Nyie wote mmeozeshwa na Mtume kwa baba na baba zenu. Mimi nimeozeshwa na Mungu mbingu ya saba.
Sallu ala nabi.
Shekhe, mke anaweza kubaki nyumbani eh? Si neno baya kabisa. Zawajakunna ahalikunna wa zawajani Allahu ta'ala min fawqi sab'i samawati. Nyie wote hapa, wewe Aisha, wewe Safia, Maimuna, sijui nani, nyie wote baba zenu ndo walipiga goti kwa Mtume swalla sallam kuwaozesha, lakini mimi zawajani Allahu min fawqi sab'i samawati, nimeozeshwa mbinguni mimi. Ilikuwa hatari sana, ilikuwa hiyo lazima ukirudi nyumbani ukute watu hawapiki hawafanyi chochote. Tizameni mnaenda kuoa wapi. Kuna hadithi imepokewa huko Bibi Aisha hivyo hivyo, siku mambo ambayo Bibi Aisha naye akampatia huyo, akasema tafakharat Zainab wa Aisha. Siku moja walikuwa hivyo katika mambo ya wivu wivu kati ya Bibi Zainab na Bibi Zainab akamwambia, wewe nini wewe? Ana allati nazalat tazwiji minas sama, mimi kuna aya nzima imeshuka mbinguni inaonyesha naolewa kama hivyo. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, anakusudia aya hii. Aya hii anaambia Zainab, anaambia Bibi Aisha, aya hii imenishukia mimi. Aisha naye akamwambia wa ana allati nazala udhri, na mimi vile vile Mungu aliniletea udhuru kutoka mbinguni katika ile hadithul ifki, katika habari za hadithul. Kuna wakati mama Aisha watu walimzulia akafanya machafu, Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingi sana kuhusiana na bibi anamtakasha. Itafute ile aya tuisome.
Ipo, tutaisoma leo. Aya zipo nyingi zimekuja. Andika neno bil ifki, kama una simu andika bil ifki, zitateremka aya zote. Kuna watu walimzushia Mama Aisha mambo kadha na nani na Safwan bin Mu'attal, kwamba kazini naye na mambo yakawa magumu kidogo. Mwenyezi Mungu akaleta aya kuonyesha na hilo ni maneno ya watu, ni uzushi, na wale waliofanya mambo hayo wapigwe. Wakatandikwa watu wakubwa wakubwa. Mama Aisha anamwambia, umesahau kama kuna watu walipiga viboko kwa ajili yangu mimi? Hapana, mchezo ni. Tangu siku hii Bi Zainab hakumkefa kefa tena mwanamke huyo. Ikawa sasa gomvi limehamia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Zainab hakumfuata tena Mama Aisha, akamwambia, mimi kwako wewe, mimi nakutambulisha wewe kwa mambo haya matatu tofauti na wake wenzako wengine. Kwanza, mimi nimeozeshwa na wewe na Mungu. Lakini cha pili, babu yangu mimi ndo babu yako wewe. Na cha tatu, mshenga wetu Jibril. Kawaambia wake zako. Nifuate fuate. Wanawake ana mambo kule. Sasa akawa hana cha kusema, akitaja aya na aya ipo. Sasa basi huyu na yote anatafutwa nini? Watu wapungue, abaki peke yake. Ndio wanavyokuwa wake wenza. Anamwambia, sikiliza Muhammad, mimi la adallu alaika bi thalathin, mimi yani napata utambuzi kwako, yani wewe unajitambulisha kwangu kwa mambo haya, mwanamke yoyote katika wake zako hajalipata. La kwanza, ndoa yangu mimi imefungwa mbinguni. Uongo? Ni sawa. Ya pili, babu yangu mimi mzaa mama ndio babu yako wewe mzaa baba. Uongo? Kweli baba, kweli. La tatu, sisi mshenga wetu Jibrili. Uongo? Kweli. Waambie wake zako, usinifuate fuate.
Sallu ala nabi.
Lakini sasa kwa sababu mambo yamekwenda kwa bingwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndoa imefungwa wapi? Mbinguni kweli, na Jibril mshenga kweli, na babu yao. Sasa ukishapakwata unatulia tena. Ikawa kwamba vile mzee anacheka cheka sawa, lakini haendi kuambia, haendi. Sasa wewe ukiambiwa hayo utapata moja kati ya mambo mawili, ima utabishana naye wakati haya ni maneno ya kweli tupu, au ukitoka utaenda kuwaambia wale. Basi kuwaambia nako kwa A na B, ima ukawaambia jamani, msimchezee mwenzenu ana nafasi kubwa. Ukisema hivyo pia umeharibu. Wewe kuwa ni mwadilifu katika kila hali. Ukiambiwa huku yoyote, hata kama unatuma, usipeleke habari za kule. Wana kawaida hiyo ukiweza. Unaweza kuingia nyumbani tu, neno la kwanza, bwana mimi nilikuwa sijaona, leo ndo nimeona vizuri miguu ya mkeo. Unalala nayo vipi ile miguu? Sasa uitizame yako miguu ile yangu mimi, wewe inakuhusu nini? Mimi ndo nilikwenda kuiposa na nikai, lakini yeye anaitia dosari hiyo. Wakubwa wanafaidi, ile ndo miguu ya mkeo. Sasa ingine wamekaa ukiwenza miaka 5, eti yeye ndo kaiona leo ile miguu. Allahu akbar. Haya bwana, niko sijaona miguu ile. Sasa wewe usiichunguze, liache kule. Sio kurudi nyumbani tena utaikuta imepinda kweli. Unanielewa vizuri? Haya mambo tunayasoma katika Qur'ani ili tupate namna ya kwenda nayo. Ukiambiwa lolote kwa nyumba ya pili usilipeleke, limezee tu. Wewe si mwanamume bwana, unaishi kufa nalo mwenyewe, na liwe siri yako, na siri yako ifanye kama alivyokuwa Hudhaifa ibnul Yaman. Hudhaifa ibnul Yaman aliulizwa, wewe unawezaje kuficha siri? Akasema, naipokea kisha naisahau pale pale.
Hainitafuni. Akiniambia jambo pale nalisahau, na kila siku utaambiwa lingine. Tumeelewana eh? Haya, time leo inaenda sana. Zawajnakaha, tukakuozeshaye, likai la yakuna ala almu'minina harajun, ili pasiwe kwa waumini taabu, fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake za watoto wao wakupanga, idha qadau minhunna wataran, wanapomaliza haja zao. Wakana amrullahi maf'ula, na iwe amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kufanywa. Mungu akiamrisha watu wafanye. Ma kana ala nabii min harajin, anamtakasha mtume sasa hapo sallallahu alaihi wasallam. Hakuna juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam uharamu fima faradha Allahu lahu, katika kile alichomhalalishia Mwenyezi Mungu. Hiyo haraji ya kwanza haramu, faradha halali. Chukua hiyo. Ma kana ala nabii min harajin, hapana juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam haramu yoyote, fima faradha Allahu lah, katika kile alichomhalalishia Mwenyezi Mungu. Hilo jambo mtume kufanya ni halali yake. Msisemeseme tena Muhammadi ameoa mtoto wa, yani mke wa mtoto wake, mseme hivyo. Sunnat Allah, huo ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu, fil ladhina khalau min qablu, katika wale waliopita zamani, mambo yalikuwa ni hivyo. Wakana amrullahi, na iwe amri ya Mwenyezi Mungu, qadaran maqdura, kadari iliyokadiriwa na kupangwa. Ni wakina nani hao waliopita zamani? Alladhina yuballighuna risalatillah, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu, mitume hiyo. Wayakhshaunahu, na wanamuogopa na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Wala yakhshauna ahadan illa Allah, na wala hawamuogopi na kumnyenyekea yoyote isipokuwa Allah. Wakafa billahi hasiba, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kutegemewa. Sawa? Kisha anasema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa huyo Muhammadi ni baba wa yoyote katika watu wenu. Kwa hiyo hata huyo Zaid bin Haritha huyo sio baba yake, atabaki kuwa ni baba wa wale watoto wake saba, lakini wengine wote Muhammad sio baba yetu, bali ni mtume wetu akiwemo Zaid. Ndio makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammadi ni baba wa yoyote katika watu wenu, walakin rasulallah, lakini Muhammadi ni mjumbe wa Mungu, wa khataman nabiyina, na ni mtume wake wa mwisho. Baada ya yeye hakuna nabii tena, hata akitokea Kisiju. Baada ya Muhammad hakuna mtume. Sawa sawa. Baada ya Muhammad hakuna mtume, bali kuna warithi wa mtume ambao ni wanachuoni, alulamau warathatul. Kwa hiyo kila ukimwona mwanachuoni ujue ni mrithi wa katika nini? Katika kazi ya mtume, elimu kama hivyo yanayofanywa. Sawa, huo ndio uelewa sahihi wa dini yetu. Kama kuna watu wengine wanasema baada ya hapa kuna mtume huyo tena, lakini baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume tena. Anasema kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'thi. Mwenyezi nilikuwa ni nabii wa kwanza kuumbwa, lakini ni wa mwisho wao kutumilizwa. Hadithun sahih. Kuntu awwalan nabiyina fil khalq, katika kuumbwa nilikuwa mtume wa mwanzo. Hata Adam asma yake ndio hiyo, lakini wa akhirahum fil ba'th, ndio wa mwisho wao kutumilizwa. Kwa hiyo ndio mwisho, na siku zote al-umuru bi khawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho.
Msalim Mtume Muhammad. Na sheria ya Mtume Muhammad nasakhat sharai'al mutaqaddim, imefuta sheria zote zilizotangulia. Kwa hiyo kama kuna mtu bado ana sheria ya mtume iliyopita, huyo bado hajakubali. Ndio maana sisi wote wa sasa tunaitwa ummatu Muhammad, ummatu
Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumegawanyika mafungu haya, kuna ummatul da'wa na ummatul ijaba. Ummatu ad-da'wa wa ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni wale ambao wapo katika zama hizi hawajamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wao, bali wanayo mtume mwingine. Huu unaitwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini da'wa tuwalinganie waje kwa mtume wao. Na ama sisi tuliosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio ummatul ijaba, umma tuliokubali kumjibu na kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wote tunaoishi katika zama hizi, ikiwa ni karne ya 20, karne ya 25, karne ya sayansi na teknolojia, lakini sisi tuliokuja baada ya mwaka 571 miladia, maki mtume alibaathiwa mwaka 570, kuanzia mwaka 571 mpaka sasa 2024, watu wote waliozaliwa hapo ni watu wa Mtume Muhammad.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi.
Watu wote waliokuwepo pale, hata kama kuna watu walikuwa na vitabu vyao mkononi, vilifika pale mwaka 571 vili expire vyote, kitabu kikatake place hii. Ndio anasema kila mtume na zama. Waswahili wamechukua hapo, kila mtume na zama zake. Kuanzia 571 ndio nini inaitwa AD au mnahitaji hiyo 571 Kiarabu miladia, Kizungu nyinyi wote mjasoma. Kuna AD, kuna HD, kuna Shirama. Basi ndio hivyo, kuanzia mwaka 571 mpaka sasa hivi 2024, watu wote walikuwa katika zama hizo ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio unaitwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwenyewe anakufa anasemaje? Ummati, ummati, ummati ya Rab, nakufa lakini umma wangu atakwenda na upeponi. Watu wengi kweli, watu wengi wanaanzia 571 mpaka huko itakapokwisha hii dunia. Tumegawanyika mafungu mangapi? Ambao sisi tayari tushatamka shahada na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine tumezaliwa humo, tunaitwa ummatul ijaba. Na wale ambao mpaka leo bado hawajaliona hilo wanaitwa ummatu da'wa, umma wa kulinganiwa. Na kazi ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hiyo, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora, ukhrijat linnas, katika nyumati nyingi zilizoletwa hapa duniani na watu mbalimbali. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu atujalie tumfuate Mtume Muhammad bikamali mutabaa, sawa, na tupate shafaa yake. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah, hakuwa Muhammad ni baba yoyote katika watu wenu. Imesema rijalu haina maana nisaa wanaweza kuwa yale tuliyosema juzi hapa kuna ijazun bil hadfi, yani ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa nisaikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na awe Mwenyezi Mungu anakijua kila kitu.
Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Mwenyezi Mungu awabariki na ajalie haya tuliyosoma leo tuyafanyie kazi pamoja na wingi wake, lakini tuyatoe sasa katika maandiko, tuyatie katika maisha na vitendo vyetu. Leo sitokuwa na maswali kwa sababu kuna sehemu nakimbilia mbali. Tusemeni inshallah. Mungu akitujalia kesho tutaweza kuweka maswali mengi zaidi, maana ni mengi. Mimi pia nilikuwa katika simu huku ni mengi, na nashukuru Mungu wengi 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 wanaouliza ni watu wa nje, mabara yote, Afrika, Asia, Amerika, Europe. Na kuna wengine washaomba kwa sababu wanafuatilia na mnavyokuwa wengi, wanatamani sasa zipite subtitle za Kiingereza. Sebo, mnaweza kufanya hilo jambo? Inawezekana? Ali, mnafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Jamani, kwanza hebu tuwapeni hawa, tuwapeni Alam Nashrah moja na Ikhlasi tatu hawa. Unaona hizo kamera 1 2 3 4 ziko ngapi hizi bwana? Zinakwenda dunia yote. Kila anayesikia Kiswahili akapata habari ya juu ya hii darasa anasikia. Kwa hiyo hapa mnajiona mko wachache hivi. Sasa hivi tuna watu wanafuata darasa hii China, Japani, Uingereza, Arabuni, Kenya, Uganda, Malawi, na juzi hapa tulikuwa na watu kutoka Kongo wanasema hatukukubali mwaka huu mpaka tuje wenyewe. Wapo wanasikiza miaka mingi wanafuatilia. Sasa mimi na nyinyi tusingeweza kufika huko kwa haraka. Wanaotufikisha huko nani? Hawa watu. Sasa hakuna haja ya kuombea Mungu, Ndio kusapotiana kwenyewe, tuwasapoti hawa, na kama watakuwa na vitu ambavyo kwamba tunatakiwa sisi tuwasaidie, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa tusomeni Alam Nashrah moja na Ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Hiyo ilikuwa kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Lakini leo tumemkosa mmoja katika wapenzi wetu na dhuhuri tumemzika Bwana Abbas Kuka. Abbas Saidi Kuka alikuwa mchezaji wa mpira zamani, ile timu ninayoipenda mimi, lakini baadaye akawa tena hapo jirani, lakini mtu wetu darasani akija anasikiliza darasa anaondoka. Mwenyezi Mungu amemchukua jana na leo adhuhuri amefanyaje? Amezikwa. Mtu wa pili huyo tunamkosa katika mwaka huu inshallah, katika ninaowajua mimi, sijui wenyewe wenzangu. Kila mkiona mpenzi wetu wa darasani anakuja na kama hivi Mungu amemkitari, sisi tuna haki ya kumwombea Mungu. Tusomeni ikhlasi zingine tatu kwa ajili ya marehemu wetu huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika karamika ala ma qara'nahu min suratil ikhlas wa awsil allahumma dhalika thawab mithla thawabi dhalika ila hadrati habibika Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal mashaikhina wa mashaikhina wa muallimina wa asatidatina wa ajdatina wa jaddatina wa amamina wa ammatina wa abaina wa ummahatina wa dhawil huquqi alaina wa nasana bidua wa liman zalamna wa sana bihi wa hatat bihi shafat qulubina wa jami'il mu'minina wal mu'minat. Thumma ila man qasadna hadhihi alqira'ata li ajli abdika almarhum akhina Abbas Said Kuka. Allahumma ij'alha fidaa lahu minan nar. Allahumma ij'alha fidaa lahu minan nar. Allahumma ij'al fidaa lahu minan nar. Allahumma ij'alha fakaka lahu minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali al-qiyamah wajma'na wa iyyahu fi dari karamatika wa mustaqar rahmatika ma'a ibadika salihin. Allahumma rabbana if'al bina bihim ajilan wa ajilan fid dini wa dunya ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina ya maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir alaina kulli asir fataysiru kulli asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir hajatuna ilayka ashya'un kathiratun wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lil kutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tabtaghi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shunun wa akhirna birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta kiram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna ma bi rasulillah wa halul lana al-mushkil. Leo chungu ngapi leo? 20. Tumeingia katika kumi la mwisho eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapoingia kumi la mwisho uhama nyumba zake akahamia msikitini. Ilikuwa yashuddu miizara wa yahjuru baita. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili kumi la mwisho, yani kuanzia usiku wa jana kuamkia huu mchana wa leo, hakulala nyumbani na anaongeza kasi ya kuabudu, na ndiyo katika kumi hili ndio madhana ya Lailatul Kuanzia kama jana umekosa, basi hata kama huji msikitini usilale kuanzia leo mpaka Ramadhani inaisha. Usilale, kesha kesha siku 10 tu, na usikeshe kwa mambo makubwa zingine uyawezi. Wewe kesha na subhanallah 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 subhanallah, hiyo hiyo inakutosha. Itaangukia siku moja katika Lailatul Qadr. Ikiangukia unaambiwa umesema hivyo zaidi ya miaka 83. Simple eh? Lakini nataka ujifunze sababu shetani ndo anakuja. Amka usiku na rakaa zako mbili, soma Qur'ani, jigaragaze. Yaani fanya ibada, yaani usiache kupita. Usikubali. Umekuja msikitini, ukuja msikitini, lakini sasa katafute Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mkewe, tutaipataje, tuipate wapi? Akamwambia itafuteni katika kumi la mwisho, katika witri al-awakhir, katika witri. Kwa hiyo inawezekana jana, leo mwezi ngapi? Usiku wa 20. Sawa? Usiku wa 20 ni upi? Usiku wa 20 ni upi? Imam vipi? Sawa? Siku ya Kiswahili inaanza, si Waswahili ndio si Waislamu, inaanza usiku alafu ndo mchana, usiku mchana. Ndio maana katika Qur'an anataja al-lailu wan-nahar, al-lailu wan-nahar, al-lailu asemi an-naharu. Kwa hiyo tunaanza usiku alafu mchana, usiku mchana, usiku mchana. Kwa hiyo leo usiku tunaoingia ni wangapi? 21. Asante.